Ahmed Ally ni msemaji wa timu. Tunataka mwenyekiti, nisikilize Mavara, nisikilize.
Kwa nini msiwaambie wachezaji? Ndio nakwambia taratibu.
Nisikilize Mavara, nisikilize.
Si interview yangu Mandala?
Ah no, nisikilize.
Si interview yangu.
Listen to me, nakuomba.
Ah, sawa, sawa.
Tunataka mwenyekiti wa Simba kwenye TV ya Simba aje atuambie shida ya Simba ni nini. Yeye ndio mwenyekiti, Ahmed Ally ni msemaji. Hatutaki kusikia kauli ya Ahmed Ally, hatutaki kusikia kauli ya mtu yoyote. Tumefika pabaya na Simba. Tunataka kauli ya Murtaza Mangungu aje atuambie mashabiki shida ya Simba ni nini.
Unatoa muda gani sasa Mandala?
Mimi sina muda, aje aongee, atuambie shida ya Simba ni nini. Kama timu imewashinda waache timu yetu, waiache.
Waiache.
Viongozi hapo kibao watakuja pale Simba.
Labda kwenye dirisha dogo ungependelea sasa mfanye nini kwenye dirisha dogo hapa? Sababu mna nafasi Mandala.
Kwani wewe unavyoona Mavara Simba mbovu?
Mimi?
Wewe unavyoiona?
Ah, hapana, mnafika golini nini?
Wajibu sawa, umeona Simba mbovu?
Ah, si upate matokeo.
Kama timu inaanza kufika paka kwenye boksi, watu wanagonga chuma, wanagonga chuma, wanapaisha. Chuma wanapaisha.
Kwa makusudi.
Chuma wanapaisha. Shida nini?
Makusudi. Ah, ndio tuambie sasa shida nini?
Wewe ni kuuliza stari, unaona shida ni nini?
Shida ni Mpanzu anashindwa kufunga.
Magoli kasemaje? Magoli kasemaje? Alienda clown, Magoli kasemaje?
Afya ya akili.
Acha afya akili, hajasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba timu ikifungwa anafurahi. Alisema hajasema?
Kwa akina nani hao?
Jibu, kasema hajasema?
Ah, sawa, alisema.
Aseme sawa.
Alisema.
Alisema hadharani, alisema hajasema?
Alisema.
Kama mwenyekiti anadhihirisha kwamba viongozi, kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa anafurahi. Alafu ukiangalia wachezaji hata kwenye box wanakosa magoli ya wazi. Wewe unamaanisha nini? Sisi tuweze nini? Tunaanza wanafanya makusudi wale wametumwa.
Kwa ile kauli ya afya ya akili vipi Mandala? Niliongea na wewe ukapinga sana.
Wao ni mashabiki wanaolalamika.
Ah, kwa hiyo unaungana kwamba
Wao huoni? Pasta ile kwani sio na afya ya akili. Kila mtu akiondoka kama chizi uwanjani. Kila mtu anaongea la kwake tu, karopoka hii, huyu kadondoka chini.
Kwa ni viongozi na mashabiki.
Wanasababisha watu wawe machizi, sio watu machizi.
Ah, mashabiki wote.
Huyu kalala chini kadondoka na ungo wake, yule kaongea kwa uchizi, wote tumepata uchizi sasa hivi.
Mandala, na nukuu kauli yako mara baada ya uongozi kuachana na kocha Pantev, umesema mpo tayari hata kesho mcheze dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika jinsi ambavyo kinapata matokeo na ukitazama mchezo wenu,
Sikiliza Tanga, mimi naifuta hiyo.
Hajamaliza swali.
Ah, wewe hiyo ifute.
kauli yako umefuta?
Hiyo ifute.
Uifute wewe,
Ah, ndio uifute wewe sasa.
Tusisababishe balaa, ngoja.
ulizungumza.
Tusisababishe balaa. Maana tunapoendelea sasa hivi kwenye balaa. Mashabiki wa Simba tuna maumivu mengi. Maumivu ya kwanza, tumekosa ubingwa misimu mingapi? Minne. Tumepata dhambi kubwa kufungwa na Yanga mara 6, tukifungwa hii mara 7. Sasa hii dhambi hii tuomba isogeze mbele kwanza tuone. Labda aende hata mwisho wa huko, mwisho wa mwaka, hii mechi ipelekwe hata mwisho wa mwaka.
Ah, kwa hiyo mwezi wa tatu wapeleke mbele.
Ah, ipelekwe mbele. Ipelekwe mbele.
Mwisho wa mwaka.
Tuangalie mpaka tumalize matatizo yetu.
Sasa msimu sitakuwa umeisha Mandala, msimu mwingine.
Tumalize matatizo yetu kwanza, maana kuna matatizo.
Ah, sasa mwisho wa mwaka msimu utakuwa umeisha Mandala.
Ah, sio na matatizo kwanza aishe. Mangungu aje aongee na sisi, atuambie shida ni nini ya timu. Kama timu imemshinda aondoke.
Tanagombea tena.
Na siku zote narudia, kujiuzuru sio dhambi. Nyie viongozi wa Simba, kujiuzuru sio dhambi, kujiuzuru ni kupisha maendeleo.
Lakini kwa nini Mangungu muda wote?
Si mwenyekiti tumlaumu nani?
Si Simba na viongozi wengi?
Nani? Mwenyekiti wetu si nani?
Mangungu.
Chairman of Simba Sports ni nani?
Ni Mangungu.
Mwenyekiti ni nani?
Mangungu.
Tumlaumu nani sisi? Chiko, tukamlaumu Chiko. Tukamlaumu Chiko.
Sijajua.
Ah, wote tusimlaumu Mangungu, tumlaumu Chiko au?
Mwalaumu wale ambao wanakosa magoli.
Nani? Mwenyekiti yeye alienda kugombea cheo, maana kugombea cheo kubali lawama, kubali na sifa. Kama hujui, ukiwa kiongozi, mbunge uwe nani, kubali kupokea lawama na sifa. Kwa hiyo wewe sio pokea sifa, lawama usipewe.
Mbona hamjaangalia wachezaji ambao wanakosa wao na magoli, Mpanzu?
Kaleta nani wachezaji? Wachezaji kaleta nani?
Kwa wao wasilaumiwe.
Tumewapigia kura. Ngoja. Tumewapigia kura si wachezaji.
Hapana, wameletwa.
Na nani? Na viongozi, si ndio?
So walifanya nani?
Kwani viongozi hawajaona wachezaji wazuri? Sana bilioni 38 imekaa. Sana bilioni 20 imekaa kule. Kwani wakatuletea kocha hana hata cheti? Alafu sisi tumlaumu nani?
Ah, si mlisema, kumbe kocha.
Nani tumlaumu?
Kocha si wewe mlisifia.
Ngoja, tumlaumu nani sisi? Sisi tumlaumu nani?
Mandala.
Wachezaji hawajajileta, wameletwa na viongozi. Alafu sisi tumlaumu mchezaji. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Leo mimi nimefungwa, nimevaa jezi. Mangungu hawezi kuvaa. Mimi nimevaa. Mangungu hawezi kuvaa kipindi hiki. Mimi muone leo nimefungwa lakini nimevaa jezi ya Simba na natembea, siogopi. Hii mimi klabu yangu mimi. Tunafanya matangazo kila siku. Sisi ndio tunafanya matangazo. Kila siku na matangazo tunafanya. Tunaumia na klabu yetu. Tumsio kwa sababu hatuoni faida kuweka uwekezaji ndani ya Simba sisi. Wewe timu ina wawekezaji.
Sasa Mandala, mechi wana 16 nyinyi mna 12, mechi moja mkononi. Kasalia.
Akishinda anatupita pointi moja.
Yaani sisi tukishinda ametupita pointi moja.
Pointi moja.
Na nani tunaenda kucheza naye? Maana tushasahau nani tunaenda kucheza naye? Sanga nani? Tunacheza na nani?
Wanakipolo na Tabora.
Tuombe Mungu, tudua. Sasa hivi mashabiki wa Simba tu tunaomba dua jamani.
Muombe dua.
Yaani kabla ya mechi tuombe dua. Mimi nakwambieni kwa sio jambo la kucheka, sio jambo la kufurahi. Kama tujaingia uwanjani tuombe dua.
Tabora mdawa Tabora kule.
Yaani sasa ndio nasema sasa hivi mashabiki wa Simba tusiamini timu yetu, uongo.
Alafu mnaenda kule, mnaenda kule.
Hatuna timu bora, hatuna viongozi bora.
Wewe ndio ambao ulikuwa unatetea sana.
Hamna lolote, hamna chochote.
Kikosi cha bilioni.
Hakuna cha nini? Hakuna kitu.
Si cha Simba.
Sasa hivi ni dua tu. Sasa hivi hataki dhambi jamani, mnisamee, hatuna timu bora wala hatuna viongozi bora. Timu yetu si mbovu.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe namba ngapi?
Umefuta kauli yako.
Sogea hivi kidogo, sogea mbele kidogo.
Hakuna lolote sasa. Sasa unaongea nini?
Mnatakiwa muwe namba ngapi Afrika?
Namba nini? Sisi tuombe dua, tukienda kwenye mechi tuombe dua.
Si mlitamba namba 5.
Wana Simba ngoja, wana Simba sasa hivi kama tuna mechi mbele tufunge siku tatu nyuma. Tufunge, tufanye ibada, tuende misikitini, tuende makanisani. Ndio tukacheze mechi tushinde. Bila dua tutoboi. Bila dua hatutoboi.
Bila dua.
Kwa mpira ule Azam imepoteza mechi kibao na kuja jana anatufunga hapo anatamba uwanjani.
Nasema bonge la mishuti.
Eti mwanangu anatamba tu uwanjani. Mimi nishapiga mahesabu yangu, klabu bingwa tushafeli. Tunakuja kuokota pointi kwa Azam, tunachukua ubingwa kirahisi.
Kumbe klabu bingwa mmefeli.
Utapita kwa mpira ule. Esperance anakuacha, watamasiani na Waarabu wale.
Kwa hiyo Mandala unataka kusemaje?
Kama Azam umemshindwa, kama Azam umemshindwa mweze ule.
Mechi ile. Shida Mandala kigeugeu.
Asoki kigeugeu si kweli.
Wewe si msema mechi nne mnatoboa?
Sawa, unapiga mahesabu unaangalia, unaangalia mechi unaocheza, angalia mpaka sasa hivi tumepoteza mechi ngapi?
Unaonaje kama bodi ya ligi wakisema wailete mechi kabla Christmas ya dabi?
Mechi ya nani?
Si ya dabi?
Hayo ndio tuiombea, tuitaki sisi kwanza mechi. Ifutwe. Yaani ikiwezekana ifutwe.
Hamuhitaji tena?
Tugawane pointi moja moja, Yanga achukue moja si moja. Tuendelee na maisha mengine.
Mbona kama unamwogopa Yanga?
Ah, ifutwe.
Inafutwaje? Ifutwaje?
Aibu, tufungwe mara saba si aibu.
Unaogopa Yanga?
Au ufungwe mara saba si aibu.
Kwa hiyo hamtaleta timu.
Hii mechi ifutwe, tugawane pointi moja pointi moja. Alafu tusubirie huko mwisho.
Mgawane na Yanga.
Kama tufanye kama vile moja kagoma au viongozi wa Simba tugome hii mechi.
Akipigwe. Kama ile.
Alafu tugawane pointi moja moja.
Kama ile.
Yaani tugome hii mechi tugawane pointi moja moja. Ni bora Yanga apewe pointi tatu bila kudhalilishwa.
Si mnakuja na mbuzi, mnaenda na mbuzi. Si mnakuja na mbuzi.
Nakwambia bora Yanga apewe pointi tatu bila kudhalilishwa kuliko tukafungwa tena mara saba, itakuwa aibu. Au utaongea nini na mashabiki wake kina Nasoro wenyewe hapo kwa bwana Lombaya?
Mandala, wengine wanadai kwamba pengine hii mechi mngecheza Isamuhyo labda
Utaambia nini? Hamna kitu. Isamuhyo ndo wapi?
Labda uwanja.
Sio tunacheza wapi?
Labda
Isamuhyo. Wewe ngoja, ngoja, ngoja Memo, ngoja Memo.
mbona kule mnapata matokeo? Mbona mnapata matokeo
Memo ni mtu wa mpira. Wewe Memo ni mtu wa mpira. Wewe unaiona Simba ikicheza utamtoa Esperance Tunisia. Wewe unavyoiona Simba. Wewe unaiona?
Ndio tuambie.
kwa Mkapa pale?
Ah, wewe unaiona kwa Mkapa. Mechi ngapi kwa Mkapa tumekosa? Unajua mpaka sasa hivi mechi ngapi tumekosa pointi 3 kwa Mkapa? Mechi 7.
Mechi 7.
Mechi 7 kwa Mkapa tujapata hata pointi moja.
Si mlisema ule uwanja wa machinjio?
Kwa hiyo shida ni uwanja au hamna shida uwanja?
Uwanja wapi? Tunasingizia tu uwanja.
Uwanja una shida.
Shida nini? Shida ipo, mimi shida direct tayari. Shida Simba ni viongozi, hakuna shida nyingine. Sio uwanja, sio wachezaji, sio mashabiki, sio nani. Shida Simba ni moja tu. Viongozi wakubali kwamba sisi tuna shida. Wakae chini watengeneze umoja. Kama hawawezi, tutakuja msimu huu mpaka unaisha msimu huu, watabakiwa na mashabiki watatu.
Ubaya ubwela.
Kama Fetete anakuambia siendi tena kwenye mechi za Simba, Fetete ambaye anayependa timu anatembea na timu.
Ubaya.
Wengine wasemeje?
Ubaya ubwela season 2.
Ama chobaya ubwela hapa. Hamna.
Season ngapi sasa?
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Hamna kitu.
Sawa, kwa unaenda Mandala, unaenda wapi Mandala?
Ah, basi maisha ndo mishemishe.
Unaenda wapi? Maisha. Sawa.